Naona umeamua unifuate mpaka huku, si ndio? Akati unajua fika mazingira yetu hayaruhusu kwa sasa hivi.
Mimi nimeshindwa kuvumilia bwana mama, ndio maana nimekuja hadi huku.
Shemeji, naona unamwagilia. Je, nikusaidie basi?
Hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa upande wangu katika kutendea haki moyo wangu. Na hii ni kwa sababu hawakioni kile mimi ninachokiona, wala hawakihisi kile mimi ninachokihisi.
Hapana mama, yupo mtu upande wako, tena kwa ajili yako, na sio mwingine bali ni mimi tu.
Kama kweli upo kwa ajili yangu, unatakiwa kuonea huruma moyo wangu, maana upo na mapenzi mengi sana juu yako. Hivyo kama chochote kitakukuta au mtu atakusema vibaya, basi ujue moyo wangu utaumia sana.
Hawa, kabla ya maisha kuna maneno, hivyo usijali mtu asikuseme vibaya, wacha akuseme, mwisho wa siku atanyamaza wenyewe.
Ni kweli maneno yalikuwepo kabla yetu, lakini vitendo vyako ndo vinaleta maneno. Kila mtu anakuzungumzia wewe tu na sio kwa uzuri. Abduli, inatakiwa uchague njia sahihi ili upite, na hii sio kwa ajili ya mtu yoyote yule, ni kwa sababu yako wewe na kwa sababu ya mapenzi yetu. Nafika hatua nyumbani nakosa amani, kila mtu ananiona mimi wa ajabu, hasa kakaangu Yusufu hapendi kabisa mahusiano yetu, na hii ni kwa sababu ya tabia yako mbaya. Hivyo inaonyesha unapenda unachokifanya, si ndio? Japo mara nyingi nimekusihi ubadilike, lakini ubadilike Abduli. Badilika basi mpenzi wangu, nakupenda.
Uongo ndio uficha ukweli, ukweli ufichiwa uongo. Hisia zangu hazijawahi kunidanganya hata siku moja, ila muda ndio utakaotoa majibu. Ipi ni rangi sahihi kati ya nyeupe na nyeusi? Japo zote ni rangi.
Hivi unajua kwa nini mtembea gizani huumiza kidole chake?
Ndiyo najua, ni kwa sababu ya kujikwaa.
Kabisa. Na hii hutokana na yeye kutoona mahali ambapo anakanyaga. Mdogo wako Hawa, yeye ameamua kuumiza kidole chake kwa kukwaa kisiki ambacho anakiona, kwa kushindwa tu kuinua mguu wake na kukikwepa kile kisiki.
Ni kweli, hata mimi ndio kitu kinachonichanganya hicho mzee wangu.
Najua Hawa hakuwa hivi kabla. Hata mimi sikumlea hivyo. Amebadilika sana. Hata kama ni kukua kwa ajili ya kutafuta mwenzi wa kuishi naye, sio yule kijana ambaye amekosa maadili. Ananipa wakati mgumu sana. Unajua nyewe vijana mnashindwa kutofautisha kati ya nyeupe na nyeusi, japokuwa zote ni rangi.
Ni kweli. Naomba niachie mimi hilo swala. Nitahakikisha waendelee na wawe pamoja kwa ajili ya mdogo wangu.
Usitumie nguvu. Tumia akili, maana mdogo wako ni mwelewa sana. Nadhani amepitiwa tu.
Kelele wote wanalia kelele.
Yeah, kipi unangojea?
Ugonjwa unasogea, sheria ngapi mara ngapi na unapuuzia? Usishikane mikono, jitenge usopea pea. Osha mikono kwa sabuni, usione kazi. Ukiona dalili mapema, wekuwa mwazi. Toa taarifa kwa kituo husika, maana dalili za mwanzo zinatibika.
Sheria zote zifuatwe, hatua zote zifuatwe, sheria zote zifuatwe, hatua zote zifuatwe.
Ah, Corona noma, hakuna mchongo, pesa hakuna. Ilianza kama utani tukadhani takuwa China, mara he Ulaya ameshatiki, hakuna furaha, mambo yote ni mikiki. Yani da, alianza mgonjwa kule Arusha, sasa imeenea kona zote zina presha. Corona bana inaturudisha nyuma, chukua tahadhari mwanangu, bado mapema.
Wakati sahihi wa kumrudia Mungu, amen. Maana wengine hawajajua ikini nini, I mean, elimu.
Ah. Hapo sawa kabisa. Hapo umefanya jambo la maana. Kuna zangu kinywaji kimoja safi sana.
Mzigo anatoka Doto anaingia.
Ah. Hii. Nini sasa hichi?
Kwani cha ajabu nini?
Cha ajabu nini kushikana shikana huko jamaa?
Mimi hapa nauza pombe chai.
Eh.
Alafu hii ni huduma kama huduma nyingine.
Huduma nyingine? Ah, na mimi nishike shike.
Eh.
Ah, nishike shike na mimi. Nishike shike sasa na mimi. Nikwambia nishike shike.
Hata chakula kinahitaji cha changu.
Alafu wewe jamaa hivi unajikuta nani mtaani hapa? Alafu unadharau? Unadharau wewe? Wewe si una mpenzi wako na nani wewe hawa wewe?
Sasa kwa hiyo kama naye wewe je, na kuhusu nini?
Unamshikashika mchumba wangu mwache.
Mchumbako anapenda ndio maana amekubali kushukashuka na mimi.
Eh, da.
Vipi jamaa?
Hawa naisijika kukakupendia nini mtu kama wewe yani? Binti wa watu mstaarabu, ana maadili. Jamani, kweli mapenzi ni upofu.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia sasa.
Wewe unasemaje?
Hapo usijiwashe washe na kumwaga ubongo na kutawanya ubongo sasa hivi wewe. We jipange pale tutakufyeka. Haki ya Mungu tena. Au unabisha. Unabisha.
Mzee, pasuka mtu hapa. Pasuka mtu.
Blaza, blaza, mbona hamna ugomvi?
Pasuka mtu hapa.
Sio ugomvi, hamna ugomvi. Amina. Ipo siku wewe utakuja kusababisha mama afa wewe.
Sikiliza nikwambie kitu. Naomba usinizoee.
Eh.
Tena unikome.
Hawa.
Labeka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unajua adhabu haina umri, ile inatokana na kosa. Hivyo umri wako haunizuii kukuadhibu pale unapokosea. Ila najiuliza, umepatwa na nini mpaka unashindwa kutambua kitu ulichokishika mkononi mwako sio kitu salama kwako? Au umeamua kuyatoa maisha yako sadaka kwa mtu asiyekuwa sahihi kwako? Unakubali vipi kuongozwa na hisia sehemu ya kutumia akili? Ni kweli unampenda Abduli, ila si mtu sahihi kwako. Na kuomba kaa mbali na Abduli.
kwa ajili ya kuyalinda maisha yako.
Unajua ni ngumu sana kumkuta nyuki katika mzoga, kama ilivyo ngumu kumkuta nzi katika ua. Lakini ni rahisi mno kumkuta nzi katika mzoga, kama ilivyo kawaida kumkuta nyuki katika ua. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu nyuki pekee ndo anajua ua zuri kwa ajili ya asali.
Oh. Nini? Wewe Abduli.
He?
Nini hiki? Nini?
Hawa,
Umeamua kuuzika moyo wangu katika maumivu makali kiasi hiki, pamoja na mambo yote unayofanya na kuvumilia, lakini bado umeona haitoshi.
umefika mbali mpenzi wangu.
Ni kweli nimefika mbali katika mapenzi nilionayo juu yako, maana nimekupa nafasi ambayo sijawahi kumpa mtu yoyote yule katika maisha yangu, lakini leo maumivu ndio kitu unachostahili.
Hawa, haustahili maumivu hata. Nimepitiwa tu mpenzi wangu.
Oh, umepitiwa eh? Sawa, endelea kupitiwa. Na kupitiwa kupo katika maisha, na ndio maana hata wewe kuwa na mimi umepitiwa. Umeshindwa kuyaokoa mapenzi yako mwenyewe. Sikiliza Abduli, tena nisikilize kwa makini. Kuanzia leo, kaa mbali na maisha yangu.
Utakuwa umepitiwa kuzungumza hivyo tu. Maana Abduli bila Hawa hawezi kuishi. Na kumsaliti mtu haimaanishi kama hampendi. Nimekosea kama binadamu tu mpenzi wangu. Mimi sio malaika, lakini nakupenda sana. Na ni wewe tu ndio rejea katika moyo wangu.
Wewe nisikilize wewe, nisikilize vizuri. Nimeshakwambia, kaa mbali na maisha yangu, afu baki na haya matakataka yako.
Moyo wangu unaishi kwako bila wewe kujua. Faraja yangu ni uzima wako tu pekee. Nina imani utapona na kutabasamu kama zamani, maana tabasamu lako linanifanya nisikate tamaa ya kusubiri moyo wako, bila kujali ni lini utauruhusu moyo wako kuja kuishi katika moyo wangu.
Sawa. Kama kupenda ni kazi ya moyo inayofanyika kwa siri kubwa sana, basi moyo wangu unafanya kazi hiyo kila dakika. Nakupenda, moyo wangu unapenda kupenda, kupenda wewe tu, malkia wangu. Lala salama.
Shikamoo baba mkwe bwana.
Astaghfirullah. Ha.
Hivi unajua mwanao ni mwanamke mzuri sana kuliko wasichana wote duniani. Sasa baba mkwe, kwa nini umeamua kunitenganisha na mwanao wakati unajua tunapendana sana? Na ni wewe ndio usababisha na kunitenganisha niwe mbali na mwanao. Unachotakiwa kujua ni kitu hichi kimoja sasa. Mwanao sio muda mrefu lazima atakuja kwangu. Unajisumbua bure kumficha ndani tu. Sasa baba mkwe, msalimie mke wangu nyumbani huko.
Mwanangu, kwa ajili yako natukana mtaani. Tena navunjiwa heshima wazi wazi, jambo ambalo halijawahi kunikuta toka kuzaliwa kwangu mpaka kufikia umri huu. Leo hii limenikuta na ni kwa ajili yako wewe. Mwanangu, hakuna siku moyo umeniuma kama leo. Eh? Mwanangu wa kike ambaye nilitarajia unipe heshima kwa malezi mazuri niliyokulea, leo unasababisha babako anatukana mtaani na huyo Abdul wako. Nashukuru sana. Nashukuru. Nasema asante kwa sababu wewe, kumbuka wewe na Yusufu, mimi nimewalea toka wadogo nyinyi. Nimewalea kwa shida. Nimewalea kwa shida na sikutaka kuoa mwanamke mwingine. Nilijua kwamba mtateseka.
Nina ombi dogo sana kwako.
Nakusikiliza.
Naomba zungumza na mdogo wako, maana ameanza kuvuka mipaka na anakoelekea siko mahali kuzuri.
Aisee. Nimekupa usikivu mkubwa sana. Nikajua utaongea kitu cha maana. Hivi kwani dada yako haruhusiwi kuwa na bwana? Halafu hata kama kampenda mdogo wangu, mwache afaidi vitu vyake. Eh? Akichoka ataacha. Eh, sasa wewe unaingilia nini? Eh?
Kuwa makini na ulimi wako kabla hujazungumza kitu chochote, Maana itakufanya siku moja ujute. Watoto wa kike hawapo kwa ajili ya kuchezelewa na watoto wa kiume, hasa mdogo wangu.
Wewe yule ni mwanamke tu, lazima awe na bwana, haijalishi bwana aina gani, hata akiwa kichaa, sawa, ili mradi anakizi haja yake. Na kuhusu mdogo wangu mwache, yule ni mtoto wa kiume, anapita popote, sawa, na mwache ale raha zake, sawa. Na wewe katafute mwanamke huko, sawa, upate raha zako.
Asante, ila kuwa makini, zungumza na mdogo wako akae mbali na familia yako. Narudia tena, zungumza na mdogo wako akae mbali na familia yako. Wewe cheka, utanijua mimi nani.
Mwenye dada akosi shemeji babu.
Najua una haraka sana. Kwani bado una hasira na mimi tu hapo? Eh? Naomba dakika chache nizungumze na wewe. Na najua macho yako hataki kabisa kuniona mimi. Ila kwa kile kilichofanyika haimaanishi huwa sikupendi Hawa. Usahau mimi pia ni binadamu, nimeumbiwa kukosea.
Ni kweli umeumbwa kukosea. Na ndio maana bado unakosea tu mpaka sasa hivi. Maana imefika hatua sasa umeamua uvamie familia yangu. Tena ambayo haihusiani kitu chochote kile kati yangu mimi na wewe. Una nini wewe Abduli? Daima nimekuwa kwako nikitafuta furaha kwa tochi. Ila maumivu ndio kitu ulichonipa kila wakati. Hii inaonyesha wazi kuwa unapenda unachokifanya. Japo nilikwambia mara nyingi achana na tabia zako mbaya za ajabu, unielewi.
Hawa, tafadhali naomba nafasi nyingine.
Umeshakuwa mwiba katika mguu wangu na kila nikikanyaga najitonesha. Na hii ni kwa muda mrefu sasa, inatosha. Kaa mbali na familia yangu na usiendelee kuwa tatizo, sawa eh? Alafu nikukumbushe tu, usahau kuhusu mimi.
Hawa, wewe umesahau kila kitu changu mimi mpenzi wangu, eh?
Ikiwa umeshindwa kuzuia hisia zako kuongea na babangu maneno machafu kiasi kile, mimi ni nani? Au na kipi cha ajabu cha kufanya ubadili tabia zako mbaya wewe? Sikiza nikwambie Abduli. Kaa mbali na maisha yangu na usahau kuhusu mimi.
Ninachokijua mimi, Hawa ananipenda sana. Na nguvu ya kukaa mbali na mimi hana. Na kama angekuwa nayo, angefanya hivyo muda mrefu tu. Ila kwa sasa amebadilika sana. Na chanzo ni familia yake, hasa baba yake.
Sawa mdogo wangu. Lakini Hawa ni mwanamke kati ya wanawake ulionao. Achana naye mdogo wangu Duli. Fanya mambo mengine. Hata jana alikuja kaka yake, akasema uachane na mdogo wake.
Ni kweli na wanawake wengi, ila mimi nampenda yule mwanamke. Na siwezi kusema kwa sababu ipi, ila nampenda. Na nahisi amani ninapokuwa naye. Ndio maana sasa niko tayari kuacha kila kitu.
Unasema?
Naacha kila kitu kwa sababu yake.
Halo dogo, sijakusikia vizuri. Hebu rudia tena, unasema?
Amini bro, amini kabisa.
Mdogo wangu kweli umekamatika mdogo wangu. Unasema?
Kweli kaka, kila kitu naacha sasa.
Ila usiwaze. Nitahakikisha utakuwa naye. Niachie mimi.
Da. Utakuwa umenitendea haki mdogo wako.
Shoga yangu, yani alionikuta huko ni makubwa.
Kulikoni? Ni Abdul wako tena?
Mwenzangu, juzi niliamua kabisa kumtolea uvivu. Si nikakuta na nguo za mwanamke chumbani kwake.
Ha?
Siwezi. Siwezi kabisa.
Afadhali. Maana nilikukanya sana, lakini hukutaka kunisikia.
Baba na kakako pia walikatalia kuhusu Abduli wako, lakini wewe uliziba masikio.
Nishaachana naye Ada, ijapokuwa moyo wangu unaniuma sana, maana kabisa bado nahisi nampenda. Usicheke.
Yaani mtu umemkuta na kidhibiti chumbani, lakini bado una hamu ya kuendelea naye.
Yaani huyu Abduli sijui ataka nipa nini, lakini nishaachana naye bana.
Shoga yangu, achana kabisa na huyu mwanaume, nafuta fikra zote kumhusu yeye. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Maana sasa hivi nishaamua, sitaki kabisa kusikia kuhusu yeye, na nakuahidi sitaendelea naye na hakuna kitakachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Karibu, jisikie huru.
Adamu, wewe ndo mtu sahihi katika maisha yangu.
Kwa nini ni mimi? Na unajuaje kama nakupenda?
Najua fika moyo wako unaishi kwangu na unasubiri tu ruksa ya moyo wangu kuja kuishi kwako.
Moyo wangu unaishi kwako bila wewe kujua. Faraja yangu ni uzima wako tu pekee. Kwa hiyo haukulala ile siku, ulisikia kila kitu.
Na ni rahisi kumkuta nyuki katika ua, maana yeye pekee ndo anajua ua lipi zuri kwa ajili ya asali na sio nzi.
Uko makini sana. Unajua wakati mwingine ni vizuri kufuata akili na sio kufuata moyo, maana moyo hauna utambuzi. Baada ya akili yangu kugundua ni mwanamke namna gani, moyo wangu taratibu ukaanza kutengeneza mapenzi juu yako. Baadaye nikagundua upo katika mahusiano na mtu mwingine, lakini nikauambia moyo wangu endelee kutengeneza mapenzi bila kuchoka, kwa sababu kama moyo wako unafanana na moyo wangu, ipo siku moyo wako utafika sehemu husika.
Kwa nini uliamini hivyo?
Ukweli ni kwamba kumpata mtu sahihi na ili awe sahihi ni lazima apite sehemu isiyokuwa sahihi,
Kwa hiyo huwezi kujifunza bila kukosea.
maana tunakosea ili tujifunze. Hata mimi sio mkamilifu, ndio maana najifunza kila siku kuwa mtu mzuri, na ikitokea nimekukosea nisamehe, ila sitakuumiza.
Kwa nini?
Kumuumiza makusudi mtu unayempenda ni kujiumiza mwenyewe. Bahati mbaya mimi mwenyewe nakupenda sana.
Adamu, nakupenda pia.
Unakubali wewe?
Wewe twende, hamna noma ni.
Hawa. Unajifaa unisikie. Ah. Najua una mwanaume anakuzuzua. Mbona unisikilizi kabisa? Umesahau mimi nani au sio?
Unasema mpaka ndugu yangu kapiga sababu mzuzu Asha. Hujui nini kwanza? Hujui nini? Hujui nini?
Subiri kwanza nimalize. Sawa, kaa nje. Nenda nje. Utaingia.
Najua yamekukuta haya kwa sababu yangu. Hakika mimi ni mkosaji sana kwako. Lakini usijali Adamu wangu, utakuwa sawa, maana najua fika moyo wako unaishi kwangu.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Poleni.
Asante.
Asante.
Bwana, pole.
Asante sana.
Adamu, najua mimi ndo sababu ya wewe kuumia, ila wewe ndo sababu ya mimi moyo wangu kuwa salama.
Hapana. Wewe sio sababu ya mimi kuumia.
Vijana,
Naam.
mnachokifanya hapa au hiki ninachokiona ndicho hasa ambacho kinamaanishwa. Zamani watu walipotaka kwenda juu walitumia ngazi, lakini siku hizi watu wanaota ndoto tu ili wafike juu. Lakini nyie mmetumia ngazi kwenda juu, kwa maana mmefuata utaratibu hasa unaotakiwa. Natamani kuona mnafika mbali sana. Sijui kama nimekosea kwamba wewe na huyu ni, kama nimekosea mnisamehe. Inawezekana sivyo,
Ni kweli, wala hata hujakosea.
sijakosea.
Ndio.
Naam, macho ya ukubwa yanaona vizuri. Basi hongereni sana.
Asante.
Mwanaukwa. Naam. Ombi langu msiangushane.
Umekumbuka kuninyoshea shati langu?
Ndiyo mzee, nimekumbuka.
Ah, nashukuru. Wakati mwingine ili upate kitu sahihi inabidi ukiandae kwa usahihi kabisa.
Unamaanisha nini baba?
Mara nyingi au siku zote vitu imara hupitia katika mazingira magumu. Najua katika kipindi kifupi familia yangu imepitia katika mazingira magumu sana, ila kwa sasa nafikiri kila kitu kiko sawa.
Sawa mzee wangu, yote hii ni kwa sababu ya hekima zako. Ungeweza kufanya jambo lolote la kisheria, lakini kufanya hivyo. Hata mimi kupigana ni kwa ajili ya kujilinda tu mzee wangu.
Nadhani hata mdogo wako atakuwa amejifunza kwamba sehemu aliyokuwapo sio sehemu sahihi, na sisi kama familia tunampenda sana, japokuwa moyo wangu ulizidiwa na maumivu makali sana, lakini sasa hivi nina amani. Sufu, msaidie sana dada yako.
Sawa baba, nitafanya hivyo.
Nashukuru sana kama utafanya
Asante. Basi mimi naomba niendelee na
hivyo. Endelea tu.